Mimi nilivyoanza nilianza kuelezea sifa za wanawake hapa, ambao sifa hizo zinatuhusu sisi, kwa maana kwamba tuzipate kutoka kwao. Lakini kwa mujibu wa swali la huyu dada, maana yake sasa mna kazi nyewe kubwa ya kuwafikishia waume zenu majumbani majibu haya nitakayotoa. Lakini namna ya kufikisha ujumbe huu, ufikisheni kistaarabu, kwa hekima. Sio kwa sababu ushapewa rungu wewe unaenda pale unapiga tu kichwani. Ah, huwa hatufanyi hivyo. Unaenda pale unaangalia ni wakati gani munasib wa kufikisha ujumbe wako, ndio mfikishie huo ujumbe. Swali la dada yetu inaonyesha ni baadhi ya makosa ya wanaume ambao wanafanya. Baadhi ya makosa ya wanaume wanafanya. Akifanya hivyo maana yake kafanya mukhalafa mkubwa sana na sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Huyu ni katika wale watu ambao wameapizwa watakuwa na adhabu ya kutohifadhi siri ya kutoka upande mmoja kwenda sehemu nyingine. Sasa wanandoa wanatakiwa hifadhi nini? Siri, bila kujali kwamba mwanaume na wake wangapi. Siri ya mwanamke wa namba moja inabaki kule kule namba moja. Siri ya mwanamke namba mbili inabaki pale pale namba mbili. Namba tatu inabaki kule kule. Yani huna ruhusa ya kutoa makando kando uliotoka nayo kule ukaleta huku. Naomba mnisikilize vizuri. Nyinyi ndio mtakuwa wajumbe mnapeleka huko. Mimi waume zenu siko nao hapa. Nyinyi ndio mtafikisha. Kuna baadhi ya wanaume pia akigombana na mke wake namba moja, anaenda kwa mke wake namba mbili anasimulia, ah, mwenzio amenikera sana kule leo. Mwenzio amenikera sana kule leo. Maana yake nini? Maana yake nini? Maana yake yule unamfanya adharaulike kwa huyu mwingine. Unamfanya aonekane si lolote si chochote. Wakati wote umewaoa ukiwa unakusudia kwamba wote nitafanya nini? Nitaishi nao kwa wema, nitawatunzia kila mmoja siri zake. Sasa unatoka kule unasema yule kanikera sana leo. Na wewe kwa vile unataka ujue amemkera kwenye pointi gani, utasema ah, amekera kwenye kitu gani bwana? Ameanza kuvuruga tena, anataka maisha yetu yaharibike. Unataka akupe undani zaidi kwamba kule kagombana naye kitu gani. Anaanza kutiririka pale, anaeleza kadha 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 kadha. Yote haya ni makosa. Yote haya ni makosa. Mwanamume haruhusiwi kutoa siri za upande mmoja kupeleka upande mwingine. Haruhusiwi kutoa siri za mwanamke namba moja kupeleka namba mbili. Nyinyi kama nasema mke mkubwa sio? Mke mkubwa, mke mdogo. Na yule mwingine atakuwa mdogo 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 hivyo hivyo. Sasa tunasema hivi, huruhusiwi kutoa, mwanaume haruhusiwi kutoa siri kutoka kwa namba moja kupeleka namba mbili au kupeleka namba ngapi? Namba tatu. Siri zote zibaki kule kule kulikozikuta, ziache. Umegombana naye, umefanya naye, si ujala, hujafanya nini, hujapewa chakula, baki pale pale. Ukienda huku wewe mwambie mimi nina njaa. Natoka zangu huko safarini huko nimepitia hapa na njaa. Wala usiseme kule kuna nini? Kule sijakuta, kule hajapika, kule amenikatalia. Ya kule yaache kule kule. Hivyo ndo mwanaume anatakiwa awe. Na mwanamume atakapokuja kwako, nisikilize vizuri dada, atakapokuja kwako anakutolea story ya kule, ujue mwanaume hapo hamna kitu. Hilo ni box. Hapo hamna kitu. Ukiona anakuletea story ya kule, anakuletea wewe na wewe ukafurahia, ujue wote mmepigwa. Yaani yule mwanamke mwenzio akapigwa na umepigwa vile vile. Hamna kitu hapo. Mwanamume anayejitambua hawezi kutoa siri ya upande mmoja kupeleka upande mwingine. Hawezi kutoa namba moja kupeleka namba. Otherwise awe yule mwanamke ameishi naye, ameachana naye, umebaki peke yako. Ndio sasa umekaa siku moja anaanza kusimulia, unajua kwa nini nimwache yule mwanamke? Unajua kwa nini nimwache yule mwanamke mwingine? Anakusimulia sasa, nilimwacha kwa sababu hii na hii na hii na hii na hii. Hii inafaa. Hii inafaa. Lakini asikuambie madhaifu ya mke namba mbili, wewe ukiwa namba moja ukafurahia. Ujue hapa mwanaume hayupo. Kwa sababu mwanaume yeye ndo msimamizi wa nyumba, anakuwaje analegalega kiasi hiki? Mwanaume hataki kwa nini? Kulegalega.
Allah tabaraka wa taala anasema ar-rijalu qawwamuna 'ala an-nisa, sawa? Wanamume ni wasimamizi wa wanawake. Nyinyi mnalelewa na wanaume baada ya kutoka majumbani mwenu, ni kweli si kweli? Sasa kama mwanaume atakuwa kwenye hali kama hii, anawalea nani? Nani atakayewaelea? Nani atakayewafundisha? Nani atakayewaelekeza kwamba mfanye kitu fulani, msifanye kitu fulani? Nani atawaelekeza? Ukiona mwanaume yuko kwenye hali kama hiyo, ujue kama hatakufundisha chochote kwenye maisha yako. Zaidi zaidi atakufundisha chuki ya kumchukia yule mwenzio, na ndio utakachokuwa nacho. Hutopenda hata kukutana naye hivi, utamchukia tu, kwa sababu unaletewa maneno na huyo mume wako. Kwa hiyo kina mama ambao mko hapa, ujumbe huu muufikishe kama ulivyo kwa waume zenu, lakini angalieni muda tu wa kuwafikishia. Kuna madhambi wanayafanya, yawezekana wanayafahamu au hawaya. Wafundisheni, waambieni hapana, unakosea. Wewe umejaliwa kuoa mke zaidi ya mmoja, matatizo ya kule yaache kule kule, na matatizo ya hapa kwangu yaache hapa hapa. Ukitoka hapa yaache hapa hapa, ukiyapeleka kule umenidhulumu. Tumeelewana? Ikitokea mwanaume ametoka na maneno kutoka namba moja kwenda namba mbili, amefanya nini? Amefanya dhulma, amekudhulumu wewe. Sio, mnanielewa? Amekudhulumu wewe, si haki yako aibu zako wewe kupeleka kule. Hata kama huo unashindwa pale, hata kama huo unashindwa pale, hana haja kusema kwamba huyu au mwenzio kule bwana anashindwa. Unanielewa nikisema hivi? Hata kama huo unashindwa. Tumeelewana? Hata kama huo unashindwa, yeye hana haki ya kumpelekea yule mwingine aseme ah, mwenzio kule bwana anashindwa bwana. Yeye anatakiwa atafute njia ya kukuelekeza wewe mpaka uweze, lakini sio kutolea aibu zako kwa yule mwingine. Kwa hiyo hili nawaombeni sana kina mama, msipokuwa madhubuti katika hili, na maana kila siku mtadai talaka tu, ngoja niondoke, mume anakudharau. Ah, mfikishie ujumbe, mwambie hilo unalofanya ni makosa makubwa, unaniaibisha mimi, unanidhulumu, na siku ya kiyama utakuwa unaulizwa na Allah tabaraka wa taala katika hili, kwa sababu alichukua nini? Alichukua ahadi, sio? Nyinyi mnajua watu wanachukua ahadi gani? Mbona mnasahau? Anakwambia nakuozesha binti yangu, nakubali kumwoa. Utaishi naye kwa wema? Sawa? Ndiyo, nitaishi naye kwa wema, sio? Miongoni mwa kuishi naye kwa wema maana yake usimjeruhi popote. Usimtie dosari. Tumeelewana? Ukishasema nitaishi naye kwa wema maana yake usimpe dosari. Tumeelewana? Usimpe dosari. Usitoe siri zake kumpelekea mtu mwingine. Lakini hakuna budi mwachane kwa nini? Kwa wema. Hii ahadi yote tunapewa sisi wanaume, tunapewa. Unaitikia tu ndio, naam, nimekubali, naam, nimekubali. Si jambo dogo, jambo zito sana. Tumeelewana? Jambo zito sana. Na kila mwanamke ambaye anamuona mume wake haendi vizuri, kwanza muhurumie. Muhurumie. Usimchukie, muhurumie. Mwambie hili, angalia hili kwamba analolifanya ni makosa makubwa kwenye ndoa. Kama itatokea anafanya hivyo, siri zako anazipeleka kule, ni makosa makubwa sana anafanya. Laiti angejua, basi wewe angekustiri, yani angekustiri katika hali zote. Tumeelewana? Mnajua maisha ya ndoa jinsi yalivyo. Maisha ya ndoa kila mmoja anajua. Tumeelewana? Wewe unajua na mimi najua. Tumeelewana? Kuna mambo yanafanyika pale ndani kama ya mke na mume. Hayastahiki haya mambo kumpelekea mtu mwingine hata kama na yeye anayo. Si mnanielewa? Huruhusiwi hata chembe. Na hapa naomba niunganishe na nyinyi pia wanawake mna tatizo, mna kasumba. Na nyinyi pia mna, sio wote, baadhi yenu. Anatoka mwanamke hapa anaenda mlango wa pili, anaenda nyumba ya pili, anaenda kumsema mume wake. Ah, huyu bwana siku hizi bwana hata simuelewi jinsi alivyo. Kwa nini? Ah, yani anachoka haraka. Anachoka tu haraka yani. Kienda tu mara moja ishachoka. Nakuwa bado mimi nahitaji. Haya ni maneno ya kuambia jamaa zako. Haya ni maneno ya kuambia marafiki zako. Haya ni makosa makubwa unafanya.
Unamvua nguo, na sio unamvua nguo mume wako, unajivua nguo wewe. Si kama unanielewa Kiswahili hapa? Unajivua nguo mwenyewe, yani watu wanakuangalia jinsi ulivyo, wanakupiga tathmini kwamba ina maana kumbe huyu amekaa tu pale anavumilia, lakini hapati, hatoshelezwi na mume wake. Umeshajimwaga mwenyewe. Wewe ulikuwa unaona labda unaenda kuwashtakia watu ili waone wewe kwamba upo kwenye hali mbaya, kumbe tayari ushajivua nguo. Na hii kitu mnayo sana. Sio wote jamani, mnielewe? Sio wote, baadhi yenu mna vitu namna hii. Unakaa, unakesha, unaongea, una hata wasiwasi wote. Mimi na shida sana mimi. Una shida, sio tafuta njia yote. Ongea na mume wako, mkubaliane. Inaonekana labda nguvu za kiume zimeisha, umemaliza wewe. Wewe ndio umemaliza nguvu zake za kiume. Sasa ukimwambia yule unayemwambia atakusaidiaje? Hawezi kusaidia. Tafuta njia nyingine. Kwa hiyo usimtoe dosari pia mume wako. Ndio maana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia nyinyi ni mashamba yetu, sawa? Na sisi ni mashamba yenu. Mnaelewa kitu gani hapo? Mnaelewa kitu gani? Nyinyi ni mashamba yetu na sisi ni mashamba yenu. Maana yake nini? Au nyinyi ni mavazi yetu na sisi ni mavazi yenu. Maana yake nini? Dada naona nataka maana yake nini? Mnategemeana Mimi kuna pointi moja nahitaji. Hapo hapo, hebu endelea kidogo. Tunategemeana. Mwingine?
Yaani maana ya kusema nyinyi ni mavazi yetu na sisi.
Ni mavazi
Kuna maana ya kusema hiyo ni ndoa mkiwa watu wawili. Ikiwa ndoa watu wawili tunakwenda hata hivyo tukiwa kujidhalilisha kwa wenzio, lakini ndio hiyo hiyo.
Ndio nilikuwa nakusudia hapo hapo. Yaani nyinyi ni mavazi yetu na sisi ni mavazi yenu. Nani anaweza kuvua vazi lake yani hadharani? Nani anaweza? Hakuna mtu anaweza. Unapomfedhehesha mumeo maana yake unavua nguo wewe. Yeye anakuvaa wewe na wewe unamvaa yeye. Si mnanielewa Kiswahili? Aibu zake zote wewe unazijua na yeye aibu zako zote anazijua, sio? Una kovu wapi, si unaona? Yaani yeye anajua kila kitu. Na wewe kama mume wako ana kovu wewe unajua. Je, leo kovu lile unataka ajue mtu mwingine? Wewe unataka mtu mwingine ajue, mtu wa tatu kule ajue kovu la mume wako? Au mke anataka ajue, yani mke anataka ajue kovu alilokuwa nalo ajue mwanaume mwingine au watu wengine huko nje? Hata kama ni wanawake wenzio wanataka wajue kovu alilokuwa nalo? Hakuna. Kwa hiyo kwenye kipengele hiki tujitahidi pia kuhifadhi siri za majumba yetu. Tujitahidi sana kuhifadhi. Tulinde. Usiwe kaona wadogo una ujasiri sana, lazima uzungumze hata kama umeumizwa kiasi gani, lakini jitahidi kujizuia usizungumze aibu ya mume wako. Sawa? Jitahidi usizungumze aibu ya mume wako. Kuna masala ambayo mnaweza mkakaa mnazungumza pale nyumbani, mnawekana sawa. Kama hili ambalo nawaambieni. Jitahidini kuongea naye. Yaani wewe unajua mmeo wakati gani anakuwa yuko vizuri. Sawa? Wakati gani anaweza kumfikishia ujumbe huu? Sasa sio unatoka hapa kama mbogo. Umetoka hapa kwanza una hasira. Unampekua aliko yuko wapi? Kumbe na yeye kachoshwa uko kazini. Bana leo na vidonge vyako nakupasha leo. Hapo hawezi kukusikiliza. Hawezi? Tafuta muda mzuri. Tumeelewana? Muda mzuri ni ule ambaye yeye anapokuangalia anafurahia. Yaani anapokuangalia anafurahia, ndio huo muda unatakiwa kufanya nini? Umwambie. Tumeelewana? Lakini pia ngoja niongeze kitu kingine niweke sawa kabisa kina mama. Lakini pia kuna makosa madogo madogo mnafanya. Sawa? Kuna makosa madogo madogo mnafanya. Leo nataka niwe kungwi kidogo kwa muda. Sawa? Zamani akina mama wale wa zamani wale. Na hapa nadhani wapo wawili watatu. Kina mama wa zamani ilikuwa anaporudi mume wake kutoka safarini, mama utanisaidia kama atakuwa anakosea utasema unakosea. Sawa? Naona kama wazima wazima, kina mama wazima wazima wako hapa.
Ikiwa anarudi kutoka huko alikokuwa safarini, anarudi nyumbani, akishasikia kwanza kulikuwa na taarifa inapelekwa nyumbani, sio? Labda fimbo imepokelewa toka huko na ipelekwa nyumbani, au umemuona yule kule ameshika fimbo. Kina mama walikuwa wanaenda wanawapokea fimbo zile. Ni kweli si kweli? Walikuwa wanapokea. Nini maana yake? Dada, nini maana yake? Eh? Kumheshimu, kitu kingine? Na kumkaribisha nyumbani. Sawa? Sasa hayo sasa hivi hayo hayafanyiki. Hayafanyiki. Tumeelewana? Hayafanyiki. Wale kina mama walikuwa wanawapokea waume zao, wanawapokea viatu, wanawapokea bakora, alafu wanawasalimia tena kwa unyenyekevu, alafu wanawaambia karibu nyumbani. Ni kweli si kweli? Karibu nyumbani, anamtaja ile mume wake, karibu nyumbani. Anaanza kumwambia pole na kazi. Tumeelewana? Pole na kazi. Wakati yeye amemkuta labda alikuwa anafua, kaachia kufua, ameenda kumpokea mume wake. Kaachia kufanya nini? Sasa naambie sasa hivi nyinyi tukiwakuta mnafua pale ndani, mimi natoka huko nilikotoka. Unaacha kufua au unaendelea kufua? Unaendelea kufua. Ah, dada bwana. Ah, sawa. Baadhi yenu wanaacha kufua na wanapokea waume zao, na kuna wengine wanaliendeleza. Wenyewe wanaendelea kufua tu. Yuko busy yani, anafua tu. Mume wake amerudi, alafu mume wake kaenda mpaka chumbani. Kapumzika, mume wake anasubiri huyu mke wake aje muulize tu umeshindaje, unajisikiaje? Tumeelewana? Sawa? Yeye kaendelea kujikausha tu. Haya pia sio tabia ya mwanamke ambaye yuko ndani ya ndoa yake. Acheni hivi vitu. Mnawapa masikio waume zenu, mnawapa macho waume zenu. Kuna wanaume wengine hawana hata haja ya kuongeza mke mwingine. Na wao unielewe kwenye pointi hii. Kuna baadhi ya waume zenu hawana haja kabisa kuongeza mke mwingine, wala hawana haja, hawana ulazima. Lakini zinazowapeleka wanadhani kwamba kule wanakwenda watakutana na vitu vipya, mashamsham mengi, hamasa kubwa watapata. Kumbe na yeye anaenda kuoa vile vile, yani vile vile anaenda kuoa kitu ambacho kimelala vile vile. Hana uchangamfu, hana hamasa. Umeona? Lakini makosa ambayo nyinyi pia mnakosea, mnawasababisha hawa wanakuwa vipofu. Makosa yenu. Lakini mngetumia nafasi zenu zile, mkaribishe, alafu akienda chumbani, mfuate kule kitandani, kule chumbani alikoenda, muulize kama kumuomba kuna kitu unahitaji, atakwambia hapana, naomba nikamalizie nguo kufua. Anakwambia mke wangu nenda kamalizie kufua, basi unaenda. Lakini sio wewe umekomaa tu, yaani umekomaa tu unafua, kwani nguo si za kwake? Unakomaa tu, kwa nini? Kamjulie hali afu endelea kufanya mambo yako. Na vitu vingine vidogo, lakini kwa mwanaume, yani mke wangu mimi nimerudi, yani hata kuja kuniangalia tu huku chumbani liko, hana shida yani. Sawa? Haya makosa mnayafanya sana. Haya makosa acheni. Acheni. Haya makosa ni madogo madogo, lakini acheni.